Na mtazamaji, hatimaye rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuvunja ukimya wake muda mchache tu baada ya Ruto kuweza kumshambulia na kumpatia onyo dhidi ya kuweza kufadhili maandamano ya Azimio la Umoja One Kenya. Aliyekuwa mkuu wa taifa Rais Uhuru Kenyatta amevunja ukimya wake baada ya ujumbe mzito muda mfupi baada ya Rais William Ruto kumwambia akome kufadhili maandamano ya kiongozi wa muungano wa Kenya Raila Odinga. Akizungumza mjini Nakuru hii leo, Ruto amemkashifu aliyekuwa mkuu wa jimbo kwa kufadhili maonyesho ya Azimio ambayo sasa yametangazwa yatafanyika mara tatu kwa wiki kuanzia wiki ijayo siku ya Jumatano. Uhuru amevunja ukimya na kazi yake kama mjumbe wa amani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais wa zamani sasa anasema kuwa yeye hafadhili kabisa maandamano ya Azimio na amemtaka Ruto kuweza kumtoa mdomoni mwake na kutomtaja kwa kila kitu ambacho Raila anakifanya. Rais wa zamani siku ya leo Uhuru Kenyatta, ambaye ni msimamizi mkuu wa mchakato wa amani wa Nairobi, leo amekutana na mkurugenzi mtendaji wa Human Rights Watch Tirana Hassan na naibu mkurugenzi wa Afrika Laetitia Bader. Nikinukuu alisema mkurugenzi mtendaji wa Human Rights Watch Tirana Hassan na naibu mkurugenzi wake walimtembelea rais wa zamani Uhuru Kenyatta na mwezeshaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC aliongoza mchakato wa amani wa Nairobi. Ujumbe huo ulifanya majadiliano mashauriano kuhusu hali na maendeleo ya mchakato wa amani katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii inatendeka ilhali Ruto bado anadhania na kuweza kumshambulia Uhuru aweze kuacha kufadhili maandamano ya Azimio la Umoja One Kenya ambayo yanaongozwa na Raila Odinga na ataweza kuendelea wiki ijayo. Hata hivyo, Uhuru ameweza kupinga madai yake William Ruto. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, unadhani ni kweli Uhuru anafadhili maandamano ya Azimio la Umoja au je, unadhani Ruto anamsingizia kwa chuki tu za kisiasa? Na kuachia uwanja huo comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nami.